Yuyu the Strawberry, moja kati ya bidada fulani hivi ambaye anapambana kwenye harakati zake, ni video vixen, lakini pia ni mwigizaji. Kuna tamthilia ambayo alionekana kipindi fulani, siku hizi simuoni, tutajua ni kwa nini, lakini pia zipo videos ambazo ameshiriki ikiwemo video ya Mabantu ambayo ni moja kati ya sababu ambayo pia imenifanya tupige story leo tuweze kufahamu vingi ambavyo vinamhusu Yuyu. Yuyu, uko poa mama?
Niko poa, sijui wewe.
Fresh, Mungu anasaidia.
Saidia, hongera na kazi.
Bana kazi, hongera na wewe.
Asante.
Inaitwa Ndoa, tamthilia ambayo ulikuwa unashiriki.
Inaitwa Ndoano, inaonyeshwa TV.
Ndoano. Siku hizi sikuoni ukifanya tena mambo ya tamthilia, imekuwaje?
Sifanyi kutokana na sababu zilizopo nje ya uwezo wangu. Mungu akijalia nitafanya tena.
Ndio vixen huku tuna
Video vixen nafanya, japo sijafanya video nyingi sana wala sijafanya video kubwa sana, lakini nafanya. Yeah.
Mabantu kubwa.
Yeah, ni kubwa, namshukuru Mungu.
Voice, video mbili ambazo mimi nazifahamu, labda kuna nyingine tofauti na hizi.
Zingine zipo sema za wasanii fulani hivi ambao bado hawajawa wakubwa sana kama Golden mshikaji wangu nimefanya video yake inaitwa Wako.
Wanapambana.
Yeah, na zingine zingine nimesahau.
Kwenye kipindi ambacho umeshiriki kwenye tamthilia, ukashiriki kwenye video kama Vixen, ni vitu gani ambavyo umekutana navyo na vikawa kama somo kwako ambavyo umeona pia ni kama changamoto kwa Vixen wote ambao wanashiriki katika video za wasanii au waigizaji wote wachanga ambao wapo wanapambana pia kuingia kwenye uigizaji?
Video vixen na uigizaji zote ni kazi. Kazi kama kazi zingine. Lakini changamoto kubwa ambayo tunaipata sisi ma video vixen, mimi na wenzangu wadogo wadogo, wakubwa Mungu kawajalia tayari wameshaendelea vizuri, lakini si wadogo wadogo, changamoto tunayoipata ni madirector. Madirector wa Bongo hawana tabia nzuri, kwa sababu director anatakiwa kudirect wewe ufanye kazi vizuri, lakini mwisho wa siku inakuwa vice versa. Director ndo anayekutongoza, yani anatumia hiyo opportunity ya wewe kufanya kazi, kuonekanika kwenye video, lakini anatumia hiyo opportunity kukutongoza wewe ili uweze kufanya kazi. Kwa kuna mavideo vixen wengine wanatembea na madirector, kuna wengine wanajielewa hawatembei na madirector, lakini kwa changamoto kubwa sana iliyopo kwa mavideo vixen wenzangu ni madirector. Kwa sababu director anaweza akakudanganya, akwambia labda kuna video ya msanii fulani inatakiwa ufanye video kubwa itaenda sio na nini na nini. Unafika badala ya kufanya kazi anakutongoza. Kwa hiyo nguvu ya kufanya ile kazi vizuri inaisha. Au kwa mfano kama wao wanaotembea na madirector, unatembea na director kwenye video unafanya, haulipwi. Kwanza hiyo picha inaanza haulipwi, kwa sababu wewe unategemea kwamba hivi nikifanya hii video nitaonekanika, nitapata opportunity zingine nyingi, itanisaidia labda kwenye kazi zangu zingine nini na nini. Lakini mwisho wa siku director anakukatisha, anakutongoza. Kuna madirector wanaokutongoza kabla ya kazi. Mfano mzuri mimi hapa, madirector wengi wananitongoza kabla hata ya kazi. Kwa hiyo mimi nikishaona director amenitongoza kabla sijafanya kazi, naona kazi yenyewe shilingi ngapi kwani? Nisifanye tu, na I cancel, kwa sababu wewe huwezi mimi kunitumia eti utembee na mimi ili nionekanike kwenye video.
Cancel.
Sina uhaba wa hivyo sana, lakini nahitaji sawa, napenda hiyo kazi, lakini sio kwa kunitongoza. Mimi ukishanitongoza unanikata kabisa. Kwa hiyo madirector wengi wanapenda kutumia hizo opportunity, anakutongoza, labda anakuambia nakupenda, kwa sababu watu wengine wanapenda hiyo kazi, yani ndio kila kitu. Kwa hiyo yuko tayari kufanya kitu chochote kile ili aweze kuonekana kwenye video, anatembea na director. Mwisho wa siku anafanya video, akishamaliza kufanya video halipwi. Umeona? Kwa hiyo inamkata mtu, ndio kazi anayoitegemea. Kwa wanadhalilisha sana wasichana, madirector wa Bongo hawana tabia nzuri, sijapendezwa nao. Binafsi mimi niko radhi nifanye kazi ya msanii mdogo, lakini director wake anajielewa, nafanya kazi wananilipa, hamna mambo ya mapenzi. Mimi naweza nikaitwa na director mkubwa nifanye video kubwa, lakini director akishaniletea mambo ya mapenzi niko tayari kuiacha. Ya, naiacha kwa sababu huwezi mimi kunitumia kimapenzi ili nionekanike kwenye video. Kwa nini?
Yuyu anaogopa kutongozwa na au sio anaogopa, hapendi kutongozwa na madirector, na ndio sababu inayofanya labda wengine ufanye nao kazi. Yuyu ni msichana fulani hivi mrembo mzuri ambaye watu wote wanaotazama hapa wanakuona. Kutongozwa ni kitu cha kawaida. Labda mbali sasa na madirector, ni kwamba sasa mwanaume akikutongoza tu basi unamcancel. Je, kwenye maisha unakutana na watu wengi, kutongozwa kwa mtoto wa kike ni kawaida.
Labda sasa hao wengine ambao sio madirector pia unawahandle vipi, na labda kwenye upande labda wa mahusiano tayari una mtu wako ambaye labda ukaolewa, ili wananchi wajue, kwa sababu DM pia najua zinakuwa zinasumbua sana.
Okay, mimi na mahusiano yangu ndio, na nampenda mpenzi wangu. Na watu wa kawaida wapo tu, huwezi kukaa bila kutongozwa, unatongozwa. Lakini naangalia mwenyewe na mahusiano yangu, unanitongoza sitaki kwa sababu na mahusiano yangu. Lakini mimi nilichokuwa nakiongelea hapa ni madirector wanatumia hiyo opportunity kwa sababu wasichana wengi sana wana ndoto zao za kufika labda kwa kama mtu fulani. Kwa sababu ana hiyo ndoto yake, kwa hiyo yuko radhi kufanya kitu chochote kile ili mradi afikie hiyo ndoto yake. Kwa hiyo point yangu ni kwamba madirector wanawatumia wasichana vibaya kwa sababu wanajua wana kiu ya kufika sehemu fulani. Kwa hiyo anajua nikimwambia tu hiki kitu atakubali kwa sababu anajua mimi ni director mkubwa na atafanya. Kwa hiyo anatumia hiyo opportunity bila gharama yoyote, anatembea na wasichana wa watu, anawadanganya. Mwingine anaweza kumtoa hata mkoani huko akaja kumwambia sijui na video au labda na tamthilia njoo da, sijui nini. Akifika da, msichana watu anazinguliwa, anapoteza malengo yake, anatumiwa ovyo ovyo. Kwa hiyo wavulana wengine wananitongoza sawa, sikatai, lakini hawanisumbui kwa sababu na mahusiano yangu. Ndio maana hata kwenye hii tasnia ya filamu au ya music hainisumbui kwa sababu mimi director ukinitongoza si nakukataa na kazi yako sifanyi. Sifanyi kwa sababu sio lazima.
Yuyu yupo na mahusiano, lakini hebu tuweke kama yasingekuwepo mahusiano. Unatongozwa sana na watoto wa kiume, lakini mwanaume anapokutongoza mtoto wa kike yoyote yule, lazima kuna misingi yake ambayo amejiwekea mahusiano, ambayo kuna vitu anavitazama. Yuyu kitu gani ambacho anakitazama kwa mwanaume ili anapomtongoza huenda amkubalie au asimkubalie? Mwanaume akiona vitu vya aina gani huwezi kumkubalia hata akushawishi vipi kutaka kudate na wewe?
Mwanaume ambaye mimi hata afanyeje akinitongoza simtaki, hata atumie nguvu gani. Ni mwanaume ambaye kwanza sipendi wanaume wanene mimi. Mnene, mwenye likitambi, okonko. Mimi okonko siwezi kumkubalia hata
Bwana director behind the camera.
Na sipendi okonko. Unajua kuna wanene wana unene mzuri na kuna wanene wana vitambi na kuna mwingine ni mwembamba, yani amejiachia. Sio mnene ila ana likitambi. Mimi katika maisha yangu jamani, sitaki kudate na mwanaume mwenye kitambi.
Humpendi kabisa.
Pendi hata anifanyie nini.
Mwingine
Pili, mwanaume mwingine ambaye mi napenda mwanaume mwenye kipato jamani. Kwa hiyo kama mwanaume unajua kabisa wewe
kuna kipato.
hauna kipato, mimi okay, mimi mwenyewe ni kawaida, sio kama na kipato sana, lakini eti mimi niwe na mahusiano na mtu ambaye akichukua hela yake cash achanganya na kwenye simu hata 300,000 haifiki. Hapana, siwezi kudate na wewe.
Hauwezi kabisa.
Siwezi. Yeah, siwezi.
Kwa hiyo akiwa na kitambi cha kwanza, huyo ni mwanaume ambaye hata akushawishi vipi.
Pili, tatu. Huyo mwanaume hata kama si nimesema pili awe na kipato, anaweza kawa na kipato lakini ana kitambi, kitambi. Mimi siwezi kupretend.
Akiwa na kipato lakini ana kitambi pia bado.
Hapana, siwezi. Siwezi kupretend kweli. Kwa hiyo ningekuwa naweza kupretend ningepretend labda kwa sababu ana pesa nikimiliki kile kitambi, lakini siwezi. Yeah.
Yule anakutana sana na watu ambao wamemtangulia kwenye sanaa, kwenye entertainment. Kuna waimbaji, waigizaji ambao lakini ni wakubwa na wamekutangulia. Kwa upande wa watu ambao ni maarufu wa kiume ambao ushakutana nao kwenda kwenye maisha au unawaona kupitia mitandao ya kijamii, lakini ulishawahi kushawishika na ukawa na matamanio ya mapenzi kwa mwanaume ambaye ni maarufu wa Tanzania? Tuambie tu mama. Ni story tu.
Tanzania
Yeah, Tanzania.
haijalishi ni tamthilia au ni muziki, si ndio? Au
Nadhani tuende kwenye music.
ni music
Kwa vizuri.
ambayo na matamanio naye au nilikuwa na matamanio naye.
Huenda ulikuwa nayo na mpaka sasa hivi yapo na yanaendelea kuishi, yani bado ni ndoto yako.
Okay, nilikuwa na matamanio na kijana mmoja hivi ambaye anajihusisha na music. Nilikuwa, ila sasa hivi ana mahusiano yake yako serious na mimi na mahusiano yangu, kwa naweza nikasema nampenda na nitaendelea kumpenda, lakini naona kama siwezi kuwa naye kwa sababu ana mahusiano yake serious sana na mimi na mahusiano yangu serious.
Huyo, ladies and gentlemen, boys and girls. Ndio yupi huyo? Tunamtaja tu afu tunasema tunafanya kama imepita hivi.
Okay, mvulana ambaye
Yaani tuzo hii ni maalum kwa ajili ya
Kusah.
Kusah. Baba Nono.
Yeah, Baba Nono.
Yupo na anti pale sasa hivi.
Ndiyo, ndio maana nimesema nilikuwa na matamanio naye na Kibongo Mongo ndo alikuwa crush wangu, lakini sasa hivi ana mahusiano yake ko afu sipendi matatizo mimi. Yule anti anaonekana mimi ni mdogo sana, atakuja.
Cha haraka haraka ambacho kinakuvutia kwa Kusah ni kitu gani?
Basi tu alivyo alivyo, si unajua mapenzi alivyo alivyo, sauti yake. Yani in short is my crush. He used to be my crush, alikuwa crush wangu mpaka sasa hivi. Lakini sijasema kwamba ndo awe mpenzi wangu. Lakini ni yeah.
Message yoyote kwa ex wake huyu.
Ex wangu naomba apambane sana, awe na maisha mazuri, apate pesa. Pesa ndo kila kitu. Kwa hiyo namwombea maisha marefu, apate mpenzi ambaye anamstahili. Yeah, kwa sababu mimi nimeona kuna vitu tunatofautiana, hatuwezani. Kwa hiyo namwombea apate mpenzi anayestahili, maisha yake yaendelee vizuri. Mimi simchukii, nampenda. Yeah, kwa hiyo namwombea kila la kheri. Yes.
Sawa bwana, tunapiga story nyingi, lakini kikubwa pia tulitaka wananchi wafahamu kuhusu Yuyu ni nani na anafanya nini. Umefanya videos kadhaa ambazo umeshafanya za wasanii na kwenye tamthilia umesimama kwa sasa hivi. Mipango yako ipoje? Kuna videos ambazo ushashiriki za wasanii ambazo zipo ndani tu hawajaziachia, na una mpango pia wa kurudi kwenye tamthilia?
Kwanza tuanzie kwenye tamthilia. Kwenye tamthilia na mpango wa kurudi kwenye tamthilia, na Mungu akijalia hivi karibuni mtaniona tamthilia baadhi. Yeah, na kuhusu music zipo tu. Mi nishasema kwamba music video nafanya, napenda. Lakini kuna vikwazo tu vidogo vikitokea mimi sifanyi video. Yaani unatakiwa uende na mimi vizuri, tufanye kazi vizuri. Usiniletee mambo ma centigrade, usiniletee ma centigrade, tutaenda vizuri. Kwa mimi video zinakuja nyingi mpaka dakika hii napokea tu maombi kwamba labda wananiomba nifanye video fulani, lakini naangalia kwanza ananiambia director asiniletee ma centigrade. Kwa music video mtaniona kwa watu wanaojielewa, na tamthilia pia mtaniona soon.
Hivi mpenzi wa ex wako wa sasa hivi atakuwa amepata au kapatikana?
Kuna wapenzi, kuna maex wangu ambao wapenzi wao sasa hivi wamepata, na kuna maex wangu ambao wapenzi wao sasa hivi wamepatikana.
Kupatikana. Kwa haraka haraka huyu ana maex wangapi kwani mpaka sasa?
Jamani. Sijui ila
Kwa haraka haraka ni zile
hawazidi 10. Yaani sinaga hata mahusiano mengi sana, hawazidi 10.
tufanye ni 10.
Hawazidi ko mpaka nikae nianze kufikiria ko hawazidi 10, hawazidi sijui 5 kwanza. Hawazidi 5.
Wazidi 10.
Hawazidi 10 au 5.
Kwa hiyo unahisi labda mpenzi wako wa ex wako wa mwisho huyu atakuwa amepata au kapata?
Amepatikana.
Patikana. Kwenye maisha ambayo uliishi na huyo ex wako, vitu ambavyo ulikuja kuviona ni ukavichukulia kama vitu fulani hivi vya kishamba, yani vitu fulani vya ovyo kwa mwanaume kuvifanya, ni vitu gani ambavyo alikuwa anavifanya ex wako?
Ex wangu wa mwisho. Si ndio unasema wa mwisho? Muuni, yani ni malaya. Kwa sababu malaya ni ushamba, unajua eh? Wewe una msichana wako mzuri, anakupa kila kitu, anakusaidia kwa kila kitu, anakujali. Sasa kwa nini una cheat? Kwa sababu mimi naona kucheat ni ushamba. Kwa ex wangu tabia ambayo alikuwa nayo ambayo yani naona ni mbaya naijutia ni mshamba kwa sababu ana cheat. Wasikuwa na wasichana wengi sio deal, unajua eh? Yeah. Kwa hiyo ukitaka vitu vyako viende, uwe na msichana wako mmoja ambaye anakusupport kila kitu, anakujali, hakucheat, anakupenda, afu unamcheat. Yaani hauwezi kupata msichana kama huyo tena. Wachache sana wamebaki. Kwa tabia ambayo ex wangu naona ni mbaya alikuwa nayo ambayo ni ushamba ni wasichana wengi.
Kabla hatujarudi kwa Watanzania ukamaliza nao kwa lolote lile, ulishawahi kudate na kibaba? Yaani kabisa niko na mshua fulani hivi. Ulishawahi?
Kibaba, yani kimtu kizima. Sijai kudate na kimtu kizima, japo watu wazima wananifuata sana wengi sana. Lakini mimi siwezi kupretend, nimekwambia. Yeah, siwezi kupretend. Kwa hiyo mimi nikimwona mtu mzima ananifuata, sawa, nimesema napenda pesa, lakini napendaga mtu mwenye yani tunaendana rika. Sasa mimi mtu mzima siwawezi kwa sababu siwezi kupretend.
Lakini rika lako wengi hawana kipato.
Alafu
Ubisho mwingi, socks ndala na socks.
wapo, kwani mtu mzima anaanzia miaka mingapi? Okay, mtu mzima ninayeona mimi ambaye nimedate naye mara ya mwisho ana miaka 37, sijui na 8. Yani huyo ndo wa mwisho, siwezi date mtu mwingine aliyezidi hiyo miaka. Siwezi. Japo wapo wengi. Sasa nakuwa naona kama baba yangu huyu unampeleka wapi? Kuja kumuua bure.
Sawa bwana, tumepiga story nyingi sana. Kuna fans ambao wanatamani kufuatilia na kuendelea kuona kile ambacho unakifanya kwenye social media. Yeye anapatikana vipi? Instagram, Facebook labda?
Okay, Facebook situmii Facebook, sio mpenzi wa Facebook, ila Instagram natumia @youthestrawberry. Yep, @youthestrawberry. Yeah.
TikTok wapi?
TikTok uu_strawberry00. Twitter situmii. Natumia tu hizo mbili, TikTok, Instagram na WhatsApp. Basi.
La mwisho kwa mwanamke mwenzako ambaye anateswa sana na mapenzi na ana jamaa yake ambaye anamnyanyasa tu kila kukicha, lakini yeye kamng'ang'ania.
Aache ujinga, wanaume wako wengi sana na wana mapenzi ya kweli. Wewe akikutesa achana naye, utapata zaidi yake. Kwa hiyo kunyanyasika na mapenzi ni ushamba. Akikunyanyasa ukae ukijua kuna mtu ambaye yuko sahihi kwa ajili yako. Yaani wewe ukiona kama unateseka tu kwenye mapenzi, ujue huyo mtu sio sahihi. Kwa relax, usiwe na haraka, utapata mtu sahihi na mtapendana.